Tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo hii leo wakazi wanajumuika ili kutoa maoni kuhusu sheria ya umiliki wa nyumba za bei nafuu. Katika kaunti hiyo nyumba 605 zimekamilika chini ya mradi huu huku ujenzi wa zingine 400 ukiendelea katika maeneo bunge ya Bahati na Molo. Ivan Zasiba anazungumza na kamishna wa kaunti ya Nakuru Loyford Kibaara kwa maelezo zaidi.
Naam, Mashirima, uliyosema ni hakika kwamba katika kaunti ya Nakuru hii leo wakazi wa kaunti hii wana ile nafasi ya kutoa maoni yao, pengine ni njia zipi zitakazotumika katika umiliki na jinsi ambavyo kwamba nyumba hizo ambazo zimekuwa zikijengwa na serikali kuhakikisha kwamba pengine wamepatiana nafasi wa umiliki huo. Moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na yule kamishna kaunti hii Bwana Loyford Kibaara atuambie pengine umuhimu wa kikao hiki. Njoo tu hapa pengine tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie hii leo ni kikao hiki kina umuhimu gani kwa wakazi wa Nakuru na vile vile pia tu umuhimu wa kikao hiki kwa ujumla.
Asante sana Asiba. Majina naitwa Loyford Kibaara, County Commissioner Nakuru. Leo tumekusanyika hapa on sensitization workshop of affordable housing regulations. You remember we had a law that was passed in Parliament. It needs to be regularized, and therefore the ministry has done a lot of proposals on what we call regulations on how to guide the housing program. When you look at the better transformation model, utapata ya kwamba wananchi wa Kenya kuwa na manyumba mazuri iko katika mpangilio wa serikali, na pia katika constitution yetu pia imesema ni lazima tupee wananchi wetu nyumba ama mahali pazuri pa kuishi. Hapa Nakuru sisi tuko na success story. Mbondeni pale tumejenga hizo nyumba kupitia serikali na private developer, na tukajenga nyumba 605 ambazo zimeisha. Kwa wakati huu tunatengeneza sewer line na wananchi wamenunua na ni kama zimeisha. Alafu tuko na nyumba tunajenga Molo 205, na kuna zingine tunajenga Bahati na zote ziko 40%. So maksudi ya kuwa na mkutano huu ni kushare those regulations. Hawa wananchi watapata nafasi ya kuchangia mjadala wa hizo regulations hili maono ya serikali kuhakikisha kwamba tuko na nyumba mzuri za wananchi wa Kenya kuishi, hiyo tuitengeneze, tuifanye vizuri ikiwa iko katika sheria vile inatakikana. Kwa hivyo hizi nyumba ni nyumba ambazo zitasaidia sisi, ni nyumba zitasaidia Wakenya, wakaaji wa Nakuru, na bado tunatarajia kujenga nyumba zingine nyingi katika constituency zetu zote. So natarajia tukishamaliza kikao hiki tutakuwa tumejadiliana na vile inatakikana ikue, na niombe wananchi wa Kenya waunge mkono hii muhadhara, hii mjadala wa kujenga nyumba za bei nafuu kwa wananchi wetu. Na kulingana na vile serikali mali inaelekea ni kwamba utakuwa unamiliki ile nyumba per month unalipa kitu 5000, na ukishamaliza kulipa nyumba inakuwa ni yako. So tutakuwa na mazingira poa, mazingira mazuri na itaendelea vizuri. Pia nataka kuambia wananchi wa Nakuru kwa wakati huu tuko na mvua na mvua inanyesha. Hatujapata madhara yoyote kwa ile mvua. So na wasii wale wanalima tuendelee kulima, serikali itaendelea kuwasaidia. Sehemu zile kuna kuanga na changamoto especially huko Elementaita, wale wawe wakiangalia vile maji ina vile kunanyesha na vile inatiririka, sababu saa zingine huko maji huwa inakuwa mengi na inaweza leta madhara. So wawe waangalifu wakati huu.
Pengine tu kwa dakika moja ukianza kwa kujitambulisha pengine kiwango chako hapa na pengine tu tuambie umuhimu wewe uwepo hapa una umuhimu gani kwenu kwa wakazi hapa?
Utakuta kwamba yale ambayo yanaendelea hapa siku ya leo utakuta kwamba ni kati ya mikakati ambao sisi kama wizara tumeweza kuyaweka kote nchini katika majimbo yote 47. Na tuko hapa kwa minajili ya kuweza kusikiza wananchi kwamba maoni yao ni yapi katika kuweza kuzimiliki hizi nyumba za bei za nafuu. Na unajua kwamba katika kumiliki hizi nyumba za bei nafuu imetokana na sheria. Kwa hivyo sasa hapa ni kwamba tu tuwasikilize kwamba hizi nyumba tukishazijenga, wangependa wazimiliki kivipi? Wangependa ni nani atamiliki nyumba gani, atalipa aje, sheria ifanye kazi kwa njia gani? Kwa sababu kwa hivi sasa kuna sheria. Kile ambacho tunataka kusikiza kwa wananchi hawa ni njia gani ambapo hiyo sheria itakavyoweza kufanya kazi. Hayo ndio tuko hapa leo siku ya leo.
Haya basi, mtazamaji wetu, pengine kwa ajili ya muda hatutakuwa na mahojiano zaidi ya hayo, lakini mliosikia wote hao wakizungumza nasi na kutuambia umuhimu wa kongamano hili la ambalo litakuwa la siku moja, lakini la mno ni kwamba pia vile vile kamishna wa kaunti hii Bwana Loyford Kibaara akichukua nafasi hiyo kwa pengine kutoa tu takwimu au niseme tu kwamba hali ilivyo kuhusiana na swala nzima la mvua au mvua imekuwa ikinyesha kote nchini katika kaunti ya Nakuru. Basi tutakuwa tukielekea mapumzikoni na tukirudi, mwenzangu Mashirima atakuwa mwenye kuendeleza kipindi hiki. Mimi Evans Asiba, twende mapumzikoni.